Ya 11 ya mwezi Machi mwaka 2026, nikikusabahi na kukaribisha katika awamu hii ya TV47 Matukio, tukujuze yale ambayo yamejiri humu nchini na katika kaunti zote 47, siku ambayo pia tuna mjadala mkali kuhusiana na janga la mafuriko humu nchini. Baadhi ya yale ambayo yanashuhudiwa, ni nani amekosa kuwajibika, ni nani anawajibika na ni kipi ambacho kinaweza kufanywa kuweza kuwezesha taifa hili kukabiliana na masuala kama hayo, wakati ambapo tunatupia jicho swala hili la janga la mafuriko katika kaunti zote 47. Jina langu Elizabeth Mutuku, unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli zako siku zote zinakubalika. Moja kwa moja ni kwamba mrengo wa Linda Mwananchi unaoongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna unatoa taarifa kuhusu ripoti hoja ama ya hoja 10 iliyozinduliwa jana Jumanne, na kwa sasa tunavuka huko moja kwa moja ambapo mwanahabari wetu Apollo Kamau yupo, tupate kusikia yale ambayo yanajiri.
Each agenda item and the falsehoods used to wrap them. Indeed, we have noticed that at the tail end of its mandate, the committee suddenly started traveling across the country, purporting to be conducting public participation. Yet the resolution to the 10 agenda items lay squarely with the regime of President William Ruto. Our expectation was that the committee would be domiciled at State House, seeking answers there on a daily basis. We present this report to seal any gaps that the committee and the regime may use to fool Kenyans that all is well in our nation. The decline in the national values espoused in the preamble to our constitution is a grave cancer that cannot be cured with short-term painkillers. The nation must confront these failures and hold the government accountable on each count. We are obliged as leaders to rise to the occasion and reject attempts to lull us into slumber with lies packaged in beautiful gift wrappers. Thank you very much. That is a statement on behalf of this team. And at this particular moment in time, we will go straight to the report so that we are able to present our view of the state of implementation of that MOU. I would like to invite on stage the Member of Parliament, Suba South, SG Azimio, Majority Leader, National Assembly, the Honorable Caroli Omondi. Thank you. Caroli, the meeting has given you 15 minutes to go through the report. Thank you.
Asante sana, Bwana SG. Good morning, everybody. I'm very happy to be here this morning, and I have with me what was launched yesterday here and what we are launching today. And the difference is amazing, not just in terms of presentation, but in terms of the contents and details. 15 minutes, try and make good use of them. Let me start by explaining why we feel it is important that as Linda Mwananchi, we must also give a report on the 10-point agenda. First, we are here to defend Baba's legacy. That is why we are doing this. It is so important for us. And I think it is important for Kenya and those who have been with Baba all along in his quest for a better Kenya. This particular document has Baba's signature. So it is important that people get an accurate, truthful, independent, impartial, and correct report on what is being done about Baba's commitment to Kenyans when he signed the 10-point agenda. We are here to make sure political fraud is not committed on Kenyans in the name of Baba. That is why we are here. We must protect Baba's legacy. That is our duty as members of ODM.
Bila shaka ni taarifa ambayo tunafuatilia, wale ambao ni wanamrengo wa Linda Mwananchi wakiuliza maswali makali kuhusiana na ripoti yenyewe, wakiibua maswali ambayo yanahusiana na jinsi ambavyo shughuli hiyo ilitekelezwa na yale ambayo yanatarajiwa Kutekelezwa katika siku za usoni. Lakini baadaye tutakuwa tukisikia kutoka kwa mwanahabari wetu Apollo Kamau. Kwa sasa tunavuka kwingine ambapo